Tunajua Wajaluo wetu ndio tena wametumwa hapa watufanyie uchunguzi, mtushike. Wewe unatumika na serikali hapa na unajua wewe ni Mjaluo, jua kesho ni wewe, na ujue hii bunge itakutetea kesho. So ukiwa hapa wewe umetumwa na wewe ni Jaluo, tega sikio sana na usome historia ya Kenya venye iko. Ni tuko na maswali sisi kama jamii na tunataka tujibiwe. Inakuwaje CDF anatembea bila commanders? Inakuwaje ndege ya Air Force One inaanguka aje? Mnatupima ama mnatuambia nini? Ni nini mnajaribu sasa hii watu mmetuma huko kwenda kufanya uchunguzi, mnatuambia nini? Sasa hii tukiangalia boma ya Ogolla imejaa na security, mnachunga nini huko? Mnaenda kuchunga nini? Ogolla alikuwa anakufa kama mko wapi? Kazi kama imeshinda nyinyi, ondoka. Sisi tunajua Kenya mmetupangia na tuogopi, sasa hii tumetoka. Hiyo ni kitu mchukue mzuri. Kama umetumwa mark hiyo. Tumejipanga juu tunajua sisi next. Na sisi sio kondoo, tutakuwa unachinja ule na tuko kwa line. Hiyo haitawezekana Kenya. Ni lazima mtuelezee mzuri, mkubwa wa majeshi alikuwa anaenda pale kama nani? Kindiki ameenda pale siku ngapi? Na alikuwa anatumia ndege aina gani? Isitoshe, Ogolla ni mkubwa wa Air Force. Air Force ndio wanasimamia ndege zote Kenya. So mnatuambia hizi ndege ziko Kenya pia nini mnajaribu kutuambia bwana? Mko serious ama ni mchezo? Ha? Mbona Kalenjin hakuwa hapo? Kalenjin alikuwa wapi? Ha? Mnatuambia nini bwana? Tunataka tumewapea siku 2. Wacha hii kitu mnatuambia. Siku ni siku 2, mtuambie Ogolla sizikwe kama mjatuambia ndege ni nani alifanyia uchunguzi kabla itoke. Sio mwanze kutuambia hapa ati Ogolla alikufa. Na kama basi mlipanga kuua, mbona mkutuletea? Mnachoma ya nini? Kwa nini mnachoma bodi ya Ogolla? Why? Si mungetupea? Kama Ogolla mko mnamtaka, tunajua mlishasema alikuwa anataka kuchange victory yenu. Sio siri, si mlituambia? Na kama mlikuwa mnaona, si mngemtoa? Why? Mnamchoma ya nini? Mnachoma mtu amesoma kiasi hiyo? Shame on you. Alafu sasa mnatuambia Ogolla anakufa bila hata komanda. Commanders walikuwa wapi? Ama Ogolla alikuwa mkubwa wa nani? Tuko na maswali tunataka tujibiwe, na si mchezo. Si mchezo. Hii kifo ya Ogolla si mchezo. Na kama kuna DCI anaona hii kuna joke, atajua tu joke. Na ninajua nyinyi Wajaluo wetu ni wajinga, mnatumiwa bado. Nyinyi ndio mnakuja hapa, nyinyi ndio intelligent, mnajua. Mjua tuna furaha. Sasa hivi mmeenda kuchunga fence, mmeenda kuchunga boma, hamtaki media, ni nini mnaficha? Sisi tunasema kama jamii yetu, especially mimi, ninasikia nimeumia sana, inaniuma. Sasa mnatuambia hata Ruto ndege yake inaweza anguka. Mulisikia wapi? Dunia mzima mmesikia wapi? Mkubwa wa majeshi rank kama hiyo. Ni wapi ndege ishaianguka? Ndege Air Force One inaanguka hao? So mjue hata kama mnaona mmeweza, kuna siku mtatujibu. Kama mnaona mtatujibu saa hii, kuna siku mtatujibu. Na kama mtatujibu sisi, tuna watoto wetu. Kama mimi saa hii hata siogopi, nafundisha mtoto wangu namwambia Kalenjin is very dangerous. Hata kushinda Kuyu. Namwambia si siri. Nilikuwa namwambia Kikuyu ni dangerous, but Kalenjin It's very very dangerous. Kama mtu kama huyo mnaua na mnachoma, si mngetuletea hata mwili? Wacha ikae bwana.